Sasa tuna wakulima 132 ambao wanatuuzia matunda moja kwa moja, ambayo tunatengeneza juisi zinazotengenezwa moja kwa moja na kiwanda chetu cha Sayona.
Na kwa wale wote ambao bado hawajakamilisha laini zao za Vodacom kupitia alama za vidole, basi njoo na kitambulisho chako cha NIDA, au kama una kitambulisho basi pale ofisi za NIDA utapatiwa namba za kitambulisho chako.
Vile vile tumekuwa na bidhaa zetu za mabomba kwa wale wakulima wanaotumia umwagiliaji.
Njoo na namba yako leo, tutakukamilishia hapa, utakuwa umesajili kupitia alama za vidole.
Kwa tumewaletea mabomba kwa ajili ya kuboresha kilimo chao cha umwagiliaji, tumewaletea matanki kwa ajili ya kuboresha kilimo chao cha umwagiliaji, na vile vile tumewaletea mabomba ili kuweza kupata visima virefu vitakavyowasaidia katika umwagiliaji.
Na kwa wale ambao bado hawajajiunga na Vodacom, wako mitandao ya simu leo, tutawapatia hapa laini ya Vodacom, njoo na kitambulisho chako.
Kiwanda chetu cha Sayona Fruits kwa kweli tumeweza kushirikiana vizuri na wakulima ambao ni suppliers karibia 132, ni zaidi ya 132, na kwa sasa tumepanua wigo kutokana na uwezo wa kiwanda chetu kuzalisha na mahitaji yetu, ambapo kwenye matunda tu aina ya maembe tunahitaji maembe metric tons 17,000, ambapo kwa Tanzania peke yake tunaweza kuzalisha maembe metric tons 5,000. Lakini bado kuna uhitaji mkubwa wa maembe na matunda mengineyo. Tuna uhitaji wa matunda ya mananasi metric tons 3,000, tuna uhitaji wa mapera metric 3,000, tuna uhitaji wa matunda ya passion metric tons 1,000. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha wakulima waendelee kulima matunda kwa wingi kwa sababu viwanda vipo, na sasa hivi tumehamia pia katika kuzalisha vyakula, usindikaji wa vyakula, tunakwenda kuzalisha tunasema hizi jams and ketchups. Kwa hiyo ninaendelea kuwasihi wakulima wa nyanya na wengine wazidi kulima kwa wingi kwa sababu viwanda sasa vimekuja nchini, na lengo letu kuja kwa karibu kwao ili kusudi tuwaambie na tuwaelekeze kwamba sasa wawe huru katika kilimo, waboreshe mazao yao, na tunaamini tunaweza kupata mazao bora zaidi kutoka nyumbani na kupitia viwanda vyetu, kupitia wao wakulima wametuwezesha sisi kama Sayona Drinks tumeweza kutengeneza pulp na kuweza kuiuza nje ya nje. Tumekuwa kampuni ya kwanza Tanzania kufanya export ya pulp. Tunauza Middle East, tumeuza na nchi zingine za Afrika.